Why kama hauna power ya Mungu umeumia.
Kila na wanaamini ukiniua sasa Adam Haji, number 1 unaingia mbinguni.
Iko majini. Iko majini. So as a Christians, we have to know what we are fighting. We have to fight them because number one, we have authority. We have power.
Anasema atakaye nionea haya nitamuonea haya. Sasa kujificha nimekataa. Mimi nahubiri crusade na wanajua nahubiri.
Hapana kwenda kwa vita kama hujui unapigana na nani. Kwa hivyo number one, ujue ni nani unapigana naye. Number two, ni silaha gani ambayo utatumia.
Lazaro alikufa nchi ambayo inaitwa Cyprus. Lakini angalia, premature death ilikuwa inamuua Jerusalem, ilikuwa inamuua Israel, pole kwa nchi ya Kiisraeli. Yesu akamfufua, aliishi maisha mazuri mpaka akaenda Cyprus na akaanza kanisa ambayo inaitwa Orthodox. Je, kama Yesu angalimfufua, maisha yake bure, angalikufa kama mvuvi, angaliacha Martha na Mariamu bila ya chochote. Mara ngapi tunaangalia maisha watoto wetu tunawaacha bila ya chochote kwa sababu ya vitu ambavyo tumetupiwa. Wewe unafikiri Mungu anaposema hakuna silaha itakayoelekezwa kwako ambayo itafaulu, no weapon that is formed against you shall prosper, ni weapon gani kama si uchawi? Tunamalizwa tukiwa kanisani. Wachawi wenyewe wameshaanza kuingia kwa kanisa kwa sababu the power of God hakuna tena, the glory of God hakuna. Mchawi anakaa kwa kanisa na anasema amen, na anaondoka akiwa amechukua nyota za watu, na anaondoka akiwa amechukua fedha za watu. Kwa nasoma leo kitu cha ajabu kikanishangaza sana. Nataka tushiriki na wewe kitu cha ajabu ambacho kimenishangaza sana na kitafakari kila siku, kila siku na kitafakari. Rabo shekatabayanda bazekatakalabahanda babada. Kwa na itafakari kitabu cha Samueli wa kwanza aya 28. Sauli anaenda kwa mama mchawi, anaambia niamshie huyu. Samueli nabii wa Bwana amefariki, anatolewa na mchawi, si Mungu, mchawi. Na tuna damu ambayo ina nguvu, damu ambayo inaongea, damu ya Yesu Kristo. Sauli akiwa anatembea mara ya kwanza kama nabii wa Mungu, anatembea na mtu ambaye anajua kama mfalme, anatembea na mtu ambaye anajua pale nabii wa Mungu yupo. Anaambia kuna nabii pahali fulani, una sadaka? Sababu za mpaka leo usione nabii wa Mungu bila sadaka. Ni vizuri utafute sadaka nzuri ya kumwona nabii wa Mungu, kwa sababu ule ni balozi wa Mungu, na Biblia inasema usiende mbele ya Mungu mikono mitupu. Mimi ninapoenda ku nabii wangu nabebaga sadaka nzuri, dhabihu. Alikuwa na mtu ambaye anajua nabii pale yuko, na akakutana na Samueli akatiwa mafuta. Mwisho Sauli anamalizia safari yake akiwa anatembea na watu ambao wanajua pale mchawi yupo. Anaambiwa kuna mchawi pahali fulani, kuonyesha huyu anayemwambia alikuwa anaenda kwa mchawi yule. Kuna watu tunatembea na wao, wanatutoa kwa uwepo wa Mungu, wanatutoa milimani, wanatutoa kwa maombi, wanatuingiza pahali ambapo silaha ikielekezwa kwetu itatupata, kwa sababu ile utukufu wa Mungu hamna. Chawi umeingia kanisani, Wakristo wanamalizwa. Ninaongea na Wakristo. Tumeenda pale panaitwa Kaloleni Mombasa, pale Ugiriamani. Kuna dada binti mdogo miaka 16, ikifika saa 6 usiku anaamka kutoka kwa kitanda anakimbia. The whole town knows, town mzima, alafu anarudi ana faint na hawezi kuamka tena mpaka saa 6 usiku. Yani anatumiwa na uchawi to possess the land, to possess the land. Mzee mmoja amenitoa hapa Nairobi, amempeleka kwao kwenda kuomba Mungu, ananiambia angalia msumari hii imetandikwa ya zamani, imepigiliwa makaburini. Nauliza hii ni nini? Shosho yao ananiambia usiguse hizo misumari, ni vitu vyetu tumeweka. Shosho Na wajamaa wanahangaika hapa Nairobi na waendelee, kumbe kuna vitu vimewekwa kule. Wakristo wangapi hatupati recovery yetu kwa sababu ya hiyo watu tu. Biblia inasema kwa kitabu cha Maombolezo mlango wa 5, mababu zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumechukua consequences zao. Mimi nilifungwa, ni Yesu amenifungua. Huyu Yesu ndio maana siwezi mwacha, amenitenda mema huyu Yesu, amenitenda mema. Nilikuwa na failure ya kidney, Yesu ameniponya. Wengi marafiki zangu wanajua. Usifikirie wahubiri hawakui wagonjwa, wanapigwa, lakini ile damu ya Yesu inatukomboa, nguvu za Bwana. Na hiki kizazi, kama kuna kizazi ambacho kinahitaji mkono wa Mungu ni hiki kizazi. Kanisani tumefanya mambo yamekuwa baridi, mambo yamekuwa ya kawaida. Bora mtu ameleta sadaka, bora mtu ameleta fungu la kumi, bora bora, hakuna shida. Lazima iondoke, lazima watu waone glory ya Mungu. Nimesoma message sasa hivi, sikiza ya jana, this is what I love, ya jana, na nitakusomea sasa hivi, ingawa uniruhusu tu, uniruhusu. Ni mwanangu huyu, hata ni mtu ambaye amenifuatia sana kwa Facebook muda mrefu, asema hello mtumishi, I just received my first miracle today. I can't hide my joy. I praise God in everything. Through your prayer, I have received a blessing. What a mighty God we serve. Hiyo ndio Mungu ambaye mimi namtumikia, si Mungu ambaye anatupepea, Mungu ambaye anatenda miujiza, si Mungu ambaye anatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, Mungu ambaye anatenda miujiza. Na siku ya leo miujiza ikufikie, uponyaji ikufikie, ukombozi ikufikie. The mighty name of Jesus. Tutakaa hivi mpaka lini? Tumekaa kama wale watu wenye leprosy kanisani, huku hatuwezi enda na huku hatuwezi enda. Wale watu walisema let us go there, tutapata chakula. Kuna mahali ukifika kwenye uwepo wa Mungu utapata kitu ambacho unahitaji. Kuna mahali ukifika pale mlimani kwenye maombi, katabayandabozia lakaprakata ya kaseka na branda babadia likatabashanda. Nilikuwa namwambia Mungu leo ni aibu watu wanisupport as a man of God na wasipate miracle. Ni aibu kwangu, ni aibu watu waniombee na usiwabariki. Wabariki Baba, wabariki, fungua milango zao, fungua milango ya jamii yao, wakomboe. Twende pale, there is a place if you can reach. Mimi nilipoanza kuhubiri watu walikuwa wananiambia wewe Msomali unahubiri utauawa. Wale wamejificha wengi wameuawa, mimi bado niko. Kwa Gilgil, kwa mkutano crusade kubwa, Msomali mmoja amejificha katikati, amebeba kisu kikali. Mimi natembea hivi, Roho Mtakatifu akaniambia, alikuwa chini ya upako, weka Biblia kwenye moyo. Nikaeka, akapiga, ikapiga ile Biblia na kisu haikuenda popote na akashikwa. Arusha, mnakumbuka tulipokuwa na conference Arusha, wakati wa kwanza ule nilikuwa nafanya kongamano, mtu amekuja na pistol anataka kunipiga risasi. Kaambia watu funga macho. Roho Mtakatifu alikuwa amenifungulia katikati, wewe ambao una pistol, nimekuona katika ulimwengu wa kiroho. Akaanza kutetemeka kule. Power ya Mungu ndo tunafaa kutembea nayo sasa. Paulo anasema sijakuja na maneno ya kuwashawishi, I have come with the power. Paulo huyo, maneno ya kuwashawishi, sema power. Tumeenda mikutano mingapi ya crusade? Power. Mama moja alikuwa anikumbusha habari ya Kisii. Mama amerogwa kabisa, amemalizwa, anaongea peke yake. Power. Watu wakaanza kuja wenyewe, kuja kuangalia what sort of power is this. Na sisi tunawaambia ni power of Jesus of Nazareth. How the Lord anointed him to do good things. To do good things. How the Lord anointed him to do good things. Chawi umetumaliza. Na sisi tuko kanisani. Ndoa haziendi, biashara haziendi, za watu wengine zinaenda. Nilisimama hapa town center nikiwa nahubiri kwa mtumishi wa Mungu pale miaka 9 iliyopita, mi bado nakumbuka, nikasema hii town if you will not possess it, Wasomali watakuja wapossess. Nenda Nairobi town sasa, kila ghorofa ya Msomali, kila mahali tumeweka kila kitu, na sisi tumekaa tu as a Christian, biashara zetu ndo haziendi, kila kitu yetu ndo haiendi. It is enough, imetosha.
It is time waone Mungu wetu. Na nyimbo sana mimi napendaga sana. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, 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 na ijulikane kwamba ijulikane anaponya Mungu wa Eliya, na ijulikane anaponya Mungu wa Eliya, na ijulikane anatosha Mungu wa Eliya, na ijulikane anatosha Baba Mungu wa Eliya. Napenda moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Power! Injili zile ambazo tulizikuta, power! Kanisani leo sisi ndo tunamalizwa, tupiwa uchawi, majina yetu yanachukuliwa, yanatumiwa, nyota zetu ninarudisha kila nyota ambayo imeibiwa, kila nyota ambayo imezikwa ninaifufua in the mighty name of Jesus. Saizi kanisani kile ambacho tumeweka, wale ambao hawataki power ya Mungu na hawataki kufunga na kuomba, wanaanza kuambia haifai kufundisha hii kanisani, haifai hii. Uliza Paulo, gereza ilipasuka, yule dada na uchawi wake alikutana na power ya Mungu. Sasa hatutaki hiyo, taka tuhubiriwe polepole. Bwana asifiwe tena. Meenda last month Masaini Mission, uko ndani ndani ndani, mimi sijaona pahali kama hiyo. Kutoka kwa lami tumeingia ndani nearly 7, not 7 hours, karibu 5 hours samahani, ndani huko. Tukaambiwa mtahubiri jioni, watu wakimaliza kukamua ng'ombe zao. Tuko na chief. Kahubiri siku ya kwanza, hakuna hata mtu amenisikiza, wameondoka. Siku ya pili, baba mmoja ameletwa, miguu imepinda, na nikaomba na yeye, mguu ikaanza kunyoroka, watu wakiangalia. I am telling you, the whole village ilikuwa hapo kuja kuangalia. Nikaanza kuhubiri habari ya Yesu Kristo wa Nazareti na watu wakaanza kuokoka. Na unajua Umasaini, baba akishaokoka mama anafuata na watoto, hakuna kuuliza swali. Planted a church there. Power! Nini imenieka ndani ya hii wokovu? Power ya Bwana. Tunateseka. Angalia maisha yako, wacha kuweka unafiki. Angalia maisha yako, kaa peke yako. Sometimes mimi nakaa peke yangu naangalia. Angalia maisha yako, inaenda vile unataka. Kwa sababu gani haiendi? Inaenda vile Mungu anataka. Kwa sababu gani haiendi? There is power. That's why Jesus came. Angalikuja kutuokoa na aondoke pamoja na sisi, lakini he has come to destroy the work of the enemy. Ndo kazi yake, na akatuachia hiyo mamlaka. Otherwise tungalikuwa tunaokoka tukiondoka. Tumeachiwa hiyo mamlaka, tumeachiwa hiyo mamlaka, inatenda kazi that anointing. Angalia ya strategy jana tulikuwa tunasoma na tunataka kuingia hapo. Yule bwana mfalme anaangalia shamba ya watu, anaanza tamaa na hii macho hii. Nawaambia Wakristo, mimi najua hii kitu, hii macho ni mbaya. Kuna mtu akikuangalia mimba inatoka, kuna mtu akikuangalia, kuna macho ya kiuchawi, akikuangalia kazi inaharibika. Kuna watu wana macho ya kichawi, uchawi wao umewekwa kwa macho, akikuangalia vitu vyako vinaharibika. Lakini tuna nguvu za Yesu Kristo ambazo zina nguvu kushinda hizo, na ninaziharibu kila macho iliyokuangalia na tamaa mbaya, kila macho ya uchawi ambayo imetazama biashara yako ninaiharibu in the mighty name of Jesus. Kila macho mbaya ambayo imetazama mimba yako. Nilikuwa nasoma hapa, mama anashika mimba inatoka. Unafikiri ni mapenzi ya Mungu ushike mimba itoke? Tamaa za kutamani, nipe hiyo shamba. Mbona mfalme mzima ana shamba kubwa anatamani hiyo ndogo? Usiwahi peana baraka zako. Yule bwana alisema siwezi peana urithi wangu. Kuna vitu vingine usipeane. Najma atawaambia, muulizeni Najma. Tumeenda Lang'ata, wakati huo ndio huduma imeanza kushika. Tumeenda Lang'ata, kufika Lang'ata tumehudumia baba, katuandikia cheki.
Ya pesa kubwa, ni mamilioni. Nikashika, nilikuwa nimeangalia akiandika, kwa hivyo akiwa anaandika niko hapo mimi. Nikafurahi, nikamwangalia mama, tukafurahi. Tawaambia. Kachukua, ilikuwa kwa bahasha, sasa tupeleke benki. Mungu akaniambia wachana nazo, ananunua kipawa yako, ananunua kipawa yako, he's buying. Nikamwachia pale. Guess what? From Lang'ata tulitembea na mguu, mimi na Najma, na mguu mpaka town, na kutoka hapo tukaelekea Ngong Road na mguu, lakini niliziacha pale. Watu wananunua mpaka vipawa. Mbezi Louis ni wapi hapa? Wa Lutheri wanajua. Watu wameleta bahasha, nikasema stop. Roho Mtakatifu amenielekeza kwa mastai, stop. Kasimamishwa, kasema fungua bahasha zote. Moja ilikuwa na 5,000 ya Tanzania bunda, lakini katikati ilikuwa na kucha. Jamaa ameweka kucha ndio achukue nyota za watu. Tunamalizika. Why we are not in the Holy Spirit? Hatuelewi hizi vitu, hatuelewi. Wewe unachumbiwa tu, unachumbiwa, unasema unajua siku hizi ni hivyo. Hakunaka siku hizi ni hivyo. Ukishaanza kuleta kisababu, hautawahi kuona utukufu wa Mungu. Ukianza kuleta kisababu, alitamani. Watu wangapi wanatamani vitu vyako na vinaanza kuishia hapo? That's why mimi siku hizi nimeanza tabia, sikimbii sana kuonyesha mtu kitu ambacho nataka kufanya mpaka kikamilike, kwa sababu kuna watu wengine bwana, ndugu za Yusufu watakuuza tu. Kuna watu usiwaambie siri yako. Usiwahi. Usiwahi. Tamani. Watu wangapi wametamani hiyo ndoa yako, ndio maana iko hivyo. Kila tamaa mbaya ambayo haijatoka kwa Mungu, mtu amekutamani nayo, ninaiondoa in the mighty. Mara ngapi unasema kijana anataka kukua, kumbe ametamani tu mwili, tamaa ile uchawi. Sasa hii mwili wako una vidonda tupu. Kwa naomba dada mmoja ana vidonda everywhere, mmemwangalia macho mbaya. Ule mama akasema nitakupa. Ndio jana tulikuwa hapo. Sasa chukueni mwekeni mbele. Na unajua wachawi wanafanyaga hivyo, wanachukua picha yako wanaweka pale mbele, ndio wanaanza kukurogea pale. Mimi ingia kwa nyumba yangu hii, hata hapa wageni kujeni, kama utapata picha kwa album hapa, siwekiki picha yangu ni bedroom, na nikija nasimama hivi, hata nishikwe na haja ndogo siendi. Nakwambia hapa nilikuwa Tanzania, hapa nilikuwa Uganda, hapa nilikuwa Rwanda. Umemaliza, nipe niende nayo, kwa sababu kuna watu tu wanakuja kwako kuchukua picha yako. Hata picha ya ukutani yangu mimi siekigi, huwezi kuta hapa kwangu. Nilikataa. Tangu marafiki zangu walikuwa wanaingia kwa album, wanapeleka kila Thursday, Mama Ngina iende ikatupwe baharini huko na mayai. Mtu tu kwa sababu ya anointing anataka kukua, kwa sababu siku hizi ni hivyo, mtu hawezi. Mungu anakutumia zaidi. Wewe umetafuta Mungu, umejinyima chakula, umekonda, umetafuta Mungu, yeye amekula na mablanketi. Miracle ikianza kuhappen, anaanza kukuroga. Sijui kwa sababu gani wivu unatumaliza. Macho hii ndio nilikwambia, macho mbaya. Mwekeni pale mbele. Watu wangapi wamewekwa pale mbele? Wanarogwa, maisha yao isiendelee. Wanarogwa. Mama moja alikuja kwangu, nimecheka sana, ananiambia mtumishi wa Mungu, mume wangu ameacha kazi. Namuuliza kwa sababu gani ameacha? Anasema nilienda kwa mama mmoja, yule mama akaniambia kwamba mume wako atulii kwa nyumba, twende nikufanyie uchawi. Wakachukua picha ule mzee wakaingiza kwa chupa, wakatupa kwa bahari Dar es Salaam. Sasa mzee hata kazi ameacha, amekaa nyumbani, kumbe ako kwa chupa. Pale popote ambapo watu wamekuweka ninakuondoa sasa. The mighty name of Jesus nakuondoa. In the mighty name of Jesus nakuondoa. Pale yoyote ambao wamekuweka na wewe hujui, na spirit yako ndio imefungiwa pale. In the mighty name of Jesus ninaiondoa. The mighty name of Jesus, iwe kwa waganga, iwe kwa wachawi, iwe kwa falaki, iwe ni kwa turab makaburini, pale popote ambapo umewekwa, picha yako imewekwa, kwa sababu picha ni spirit. Nimewambia asubuhi, ninaiondoa nchi za nguo yako, soksi yako, kitu chochote ambacho chako wamekichukua, hata nywele wamechukua wakaipeleka pahali, ninakuondoa spirit yako in Jesus mighty name. Sasa tutafutie mashahidi wawili, na unajua namba 2 ni very powerful, wamsingizie uongo. Sababu wachawi mara nyingi wanasema kitu ambao hujafanya, hawajui kusema ukweli, wanasemaka uongo. That's why sisi Wakristo unanishangaza. Wewe unaingia tu mtandaoni unasoma mhubiri fulani. Hey, Kuja uone huyu mhubiri amesema hivi. Ni mashahidi wa uongo. Wanaanza uchawi pale, ndio hiyo huduma ikufe. Hiyo huduma ikikufa, wewe unapata faida gani? Na rafiki yangu mmoja ameniambia, oh, unajua mimi simwamini TB Joshua, sijui anafanya nini na nini. Nikamwambia ameshawahi kumhubiri Yesu. Mbona wewe masikio yako yote unakuwa shahidi wa uongo badala ya kuwa shahidi wa ukweli? Wewe ndio shahidi wa uongo, wewe ndio mchawi eti. Wewe ndio mchawi. Kazi yako kuongea tu wahubiri, uangalii kile kitu wamefanya. Wewe unaangalia tu ubaya. Yaani wewe uko pale, Adamhajj ubaya wake tutatoa wapi? Adamhajj ubaya wake. Yaani unaacha hii page ya kwanza yote ni uzuri, yote nzuri. Yaani unaenda tu hehe, alihubiri Masai na hiyo pita, hehe, alipeleka Pokot chakula hiyo pita. Yaani unakaa pale tu unatafuta ubaya wa mtu. Is that your work? Mchawi. Ukiona mtu kama huyo ni mchawi, muombe na usimsikize. Wacha tuanze vitu kuwaza vitu vizuri. Paulo anasema wazeni vitu vizuri. Watu wanapoanza maneno ya uongo, si kukuinua juu, ni kukupull down, kukupull down. Kuna watu usiku hawalali eti wanataka kukupull down. That is their plan, to pull you down. To pull you down. Siku moja mimi na Najma tuko kwa kitanda. Mimi na Najma tuko kitandani. Tunapumzika. Simu ya Najma imelia. Ta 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 ta. Halo, Najma bwana omba, anauzwa nini? Tumeona mume wako pahali fulani. Imagine Mkristo. Hata hajaangalia sura vizuri, ameona tu labda huyu Msomali anafanana na mimi huko. Ashajaza. Najma ananiangalia, ananiambia baba, kwani ni spirit niko nayo ama ni wewe kwa sababu naambia uko pahali nyingine? Naambia mama, achana nao. Kuna watu hata wanageuka tu hivi, wanaona mtumishi fulani, hata hawahakikishi kwenda kumsalimia, Bwana asifiwe, amina, unafanya nini hapa? Kuongea prababa, mashahidi wa uongo. Na mimi maisha yangu sijawahi patikanaga na scandal hiyo, ndio nashukuru Mungu. Najichungaga pale naenda, na kama naenda naenda na timu ya watu. Kuna pahali siendi kabisa. Ukisikia jamaa hajapatikana huko ni story zao. Mwenyewe natafutwa na Alshababu waniue. Sasa nitaendaje mahali kama hapo? Si ndio itakuwa rahisi kupatikana? Rahisi sasa kupatikana huko. Si ndio nitauliwa vizuri na Wasomali. Kuna pahali siendiki, namtia Bwana majaribuni. Haezi nilinda nikienda hapo. Hawezi. Mungu ashaniambia formula ambayo atanilinda nayo. Hapa ukiondoka chunga, hapa kaa. Lakini mashahidi wa uongo ndo wamekushukisha chini, wamekunenea mabaya. Wewe uko Amerika huko unatafuta kuna mashahidi hapa, wanakuruka kwa maneno yao, because words create, words create, words create. Hapa tumpeleke kiwanjani. Kwa sababu gani? Kwa kiwanja pahali open. Mara nyingi wachawi wakitaka kukumaliza wanakumaliza openly, pahali watu wote wataona ukishuka, pahali watu wote wataona ukidharauliwa, pahali watu wote wakiona ukichukiwa, pahali watu wote wakiona ukiachwa, openly kwa kiwanja, pahali unafutwa kazi, habari inaendelea kila pahali. Ndio maana kiwanja, kiwanja maana yake ni pahali wazi. Ndio amekuweka pale pahali wazi wa kumalizia pale. In the mighty name of Jesus, hawatafaulu. Kila mpango ambayo wameipanga juu ya maisha yako, ninaipangua kama nabii wa Bwana. Ninaipangua in Jesus mighty name. Ninaipangua. Hizo silaha hazitakupata. We reverse them back to the sender. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Hiyo kiwanja ambacho wamekupeleka kusudi watu wakuone ukiaibika, tunaficha uso wako usionekane. Jesus mighty name. Karabababusha. Kwa sababu gani kiwanjani? Ndio maana ukuta watu wengi wa Kristo waliookoka wakishuka chini, habari zinaenea kila pahali. Habari zinaenea kila pahali. Kwa sababu gani? Kiwanja. Ndio maana ya kiwanja. Siku umefutwa kazi, ulifutiwa kwa kiwanja katika ulimwengu wa kiroho wa kichawi. Ndio maana kila mtu ameshapata habari, umeishiwa sasa. Kiwanja hautapelekwa, nafsi yako haitapelekwa kiwanjani. The mighty name of Jesus. Ninakataa ipelekwe kiwanjani. Ninakataa ipelekwe kiwanjani. In the mighty name of Jesus Christ. Kila mtu ambaye achukua nafsi yako aipeleke pahali, iwe ni familia, iwe ni mfanyikazi. Tulikuwa Dodoma, nimeingia kutoka fasting, ninaenda kufungua kwa nyumba, upako wa Mungu ukashika, maid akaanza kutembea kama nyoka, mfanyikazi wa nyumbani akaanza kutembea kama nyoka, akiomba msamaha, akitoa ulimi, toa ulimi. Sa nini? Kumbe ndo anaharibu ndoa ya watu. Baba moja alikuwa anikumbusha leo kwa message, asema mtumishi wa Mungu, siwezi kusahau, ulituita familia yote, gathering of the family, ukaanza kufanya deliverance, mmoja akalipuka Akaanza kuongea vile anachukua nyota ya wenzake yote, na huyo ndo tajiri. Kwa hiyo familia ndo tajiri, kumbe ametajirika na nyota ya watu. That's why it is good kuchukua a man of God. Nimekuwa Kisumu juzi juzi, some few weeks ago, kumleta awafanyie deliverance kwa ardhi yenu. Saa ingine kanisani hakuna majini huko, zimefungwa huko kwa shamba, zimefungiwa huko kwa shamba, tunaingia hapo tunaziondoa huko. Watu wengi wamefungiwa kwa ardhi, na nashukuru Mungu, wiki ijayo tutakuwa na mtumishi wa Mungu atahubiri sana kila asubuhi. Umemalizikiwa wapi? Leo ipeleke mbele za Bwana, ipeleke saizi. Nasikia anointing, nasikia anointing. Tuko katika maombi na wiki ijayo ndo tuwapiga gea juu ya kufunga. Umeshikiwa wapi? Familia yako imekushikia wapi? Mbona vitu vyako haviendi? Hiyo uchawi ninaiondoa sasa in the mighty name of Jesus. Nielekeze mkono pale ulipo in Jesus mighty name. Kwa imani tunafanya vitu kwa imani, si ati kwa sababu mimi ndo nimesema, ni kwa imani ya kiroho. Elekeza mkono wako kwenye hii simu. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. I release power. Yesu amenipa. I release power. Yesu amenipa. Kuna nguvu inakushukia sasa. I release power. I release power in Jesus mighty name. Kila uchawi ninaivunja, kila uchawi ninaivunja. The mighty name of Jesus, ninakuweka huru. Wewe ambao umefungwa haupati visa, ninakuweka huru. Wewe ambao umefungwa ndoa yako imeharibika, ninakuweka huru. Wewe ambao umefungwa biashara yako imeharibika, ninakuweka huru. Naachilia recovery. Kila kitu uliyopoteza Mungu anakurudishia sasa in Jesus mighty name. Uko hapa hujaokoka, rudia maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Siku ya leo nimeokoka. Bwana nisaidie. That is the first miracle. Hakuna mkutano unaweza fanya bila kufanya chako. Na watu wanaokoka every day hata kama ni mmoja. Jesus mighty name. Baba, ninaachilia kwa wale ambao wameokoka roho ya kurudi nyuma ya uchawi ambayo imefanya familia yao waonekane watu ambao hawaokoki. Ninaiondoa juu yao sasa in Jesus mighty name. Naachilia wokovu, naachilia deliverance, naachilia healing. Kuna mtu ana vidonda kwenye ulimi, ninaona vidonda kwenye ulimi in the mighty name of Jesus. Kuna mmoja anatoa masikio, usaha kwenye masikio. The mighty name of Jesus, naachilia uponyaji. The mighty name of Jesus, naachilia uponyaji in Jesus mighty name. Kuna mmoja ana vidonda, ni vidonda hivi naviona, haswa mkono wa kulia ninaona vidonda in Jesus mighty name, ninazikausha. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Nisikize kwa makini nikiwa chini ya anointing. Niliwaambia hii wiki ni yetu ya kutoa dhabihu. This week kuna watu wameniamini na Mungu anawatendea miujiza na wana ushuhuda. It is your time. Kuna watu Mungu atanena na wao watoe dhabihu. Kwanza unanisikiza, Mungu anakunenea toa dhabihu, toa dhabihu leo usiku. Kila mnapotoa tunaziingiza kwa huduma, kuna vitu tunanunua. You will see a lot of changes. Nangojea nimalize kabisa ndio muone, kwa sababu Mungu ameniambia tengeneza media. I want you to reach a lot of people. I want you to reach a lot of people. So tuna studio tayari. Hapa si studio, but we are buying a lot of things. Nataka nimalize siku inawekwa wakfu ndo niwaonyeshe everything. Kuna mama mmoja hapa Mungu amekuambia uachilie 36,000. 36,000, iachilie. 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 Jesus man. Kuna unasikia watu kadhaa wanaongewa na leo usiku, hakikisha sadaka yako ya kuondoa uchawi, dhabihu yako ya kuondoa uchawi umeiachilia in Jesus mighty name. Mimi niko hapa nawaombea. Kuna watu nilikuwa sijawajibu muda mrefu, kumbe messages zimeingia kwa spam. Utaona nimekuandikia shalom shalom, nimejibu message zaidi ya 400 leo. Niko chini ya anointing, kwa hivyo nenda kwa messenger, let us discuss. WhatsApp yetu ya ministry, WhatsApp mimi ndo niko nayo hapa, WhatsApp iko hapo, niandikie WhatsApp. Tumeshaweka namba ya WhatsApp mpya, iangalie hiyo namba iko hapa, niko nayo kwa mkono wangu. Leta shida yako hapo, tukutane na Mungu. Kuna wengine nitawafanyia video. Mungu ameniambia tengeneza WhatsApp mpya. Kuna watu nataka wapigie video uongee na wao. Nataka niwaongee na wewe, Mungu akinielekeza. Anchukue hiyo WhatsApp number tafadhali. Nafikiri na +254, si ndio imeanza nayo? Yes, niandikie sasa hivi in Jesus mighty name. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya dhabihu ambazo watoa. Wale watu umeongea nao wanatoa sadaka zao na dhabihu zao. Ninaachilia baraka sasa in the mighty name of Jesus. Namba yetu ndio hiyo 0700 146495. Uwe pale yote unaweza tuma na Mungu akubariki. Tukutane kesho. Leo usiku nawaombea tafadhali. Enda messenger, enda WhatsApp, engage with the prophet. Naweza kuwa nina neno lako la siku in Jesus name. Amen.